Happy Friday ya tarehe 25 Oktoba mwaka 2024. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo nimeweza kuyafanyia utafiti. Katika kanda hii ninaomba niweze kumjibu shabiki yetu mmoja mwenye ameweza kuniuliza swali nzuri kabisa katika mojawapo ya kanda ambazo tuliweza kuziunda hapa. Shabiki huyu anaitwa Joy Luyegu akaweza kuniuliza hivi: the conservatory orders expires tonight, ya jana siku ya Alhamisi tarehe 24 Oktoba mwaka 2024. So Kindiki may be sworn in tomorrow, which is today on Friday 25th October 2024. So huyu Joy Luyegu aliweza kutuambia hivi kwamba kuna maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa na mahakama ya Milimani Nairobi kuzuia Kindiki asiapishwe, na yale maamuzi yalikuwa yanaisha tarehe 24 Oktoba mwaka 2024, kwa sababu mahakama ile iliweza kutoa yale maamuzi, ndiposa wakapeana kipindi cha wiki moja mahakama iweze kushughulikia kesi ya Rigathi Gachagua, kitu ambacho kiliweza kuzuia Kithure Kindiki mwenye alikuwa amependekezwa na Rais William Ruto kukuwa naibu rais kuchukua nafasi yake Rigathi Gachagua, na vilevile kupitishwa na bunge la kitaifa kukuwa naibu rais, kuapishwa kwake kukakwamia njiani. So huyu shabiki akatuambia kwamba hiyo conservatory order iliweza kuisha siku ya Alhamisi tarehe 24, na hivyo basi Kithure Kindiki anaweza akaapishwa. Hapana mama. Na maybe kuna yule shabiki mwenye alikuwa anajua kwamba hiyo conservatory order iliweza kuisha, kwa hivyo Kithure Kindiki anaweza akaapishwa kipindi chochote. Hapana, Kindiki hawezi akaapishwa mpaka kesi ambayo Rigathi Gachagua aliweza kufikisha mahakamani iweze kusikilizwa na maamuzi kutolewa, hata kana kwamba itachukua miaka 3, not unless majaji waweze kuhongwa pesa. Lakini according to my understanding, hata kana kwamba hiyo kesi itachukua 3 years ndiposa majibu yaweze kutolewa. Hicho ndicho kipindi ambacho Kithure Kindiki atakuja kuapishwa. So ladies and gentlemen, sitaki niweze kuwachanganya. Siku ya Ijumaa tarehe 18 mwezi wa Oktoba, hatujakataa mahakama ya Nairobi ambayo inaitwa Milimani iliweza kutoa conservatory order ya kuzuia Kindiki asiingie afisini, na hiyo conservatory order ilikuwa na grace period ya 1 week kuanzia siku ya Ijumaa wiki iliyopita mpaka siku ya Alhamisi tarehe 24 Oktoba. Kitu ambacho wengi wenu hamjaweza kukijua ni kwamba vile vile hiyo siku ya Ijumaa, the same same Friday last week, date 18th of October 2024, High Court in Kirinyaga, Kerugoya issued another conservatory order ambayo haina tarehe ya kuexpire. I think hapo ndipo hamkukuwa mumeweza kuelewa. The same same Friday last week, date 18th, High Court in Kirinyaga, Kerugoya issued a conservatory order which is a no time bound, yenye haina tarehe ya kuexpire. So hiyo conservatory order inaweza ikaenda hadi hata 2028, 2027, as long as kesi ya Rigathi Gachagua iweze kusikilizwa na maamuzi kutolewa. Mumeweza kunielewa wapenzi watazamaji? Kesi ya Nairobi ambayo conservatory yake iliweza kuisha siku ya Alhamisi tarehe 24 iliweza kufikishwa naye Rigathi Gachagua. Kesi ya Kirinyaga Kerugoya kuweza kuzuia Kindiki asiapishwe na kuingia mamlakani vile vile iliweza kufikishwa naye David Mathenge. Na baada ya kesi hiyo ya David Mathenge na wengine wane kusikilizwa, Justice Richard Mwongo wa Kerugoya akaweza kutoa conservatory order ambayo haina expiry date. Tunaelewana mpaka hapo? Haina expiry date. So wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Kindiki ataapishwa, sio sasa hivi, kwa sababu ladies and gentlemen, mimi ni mwanahabari, niko na hiyo conservatory order ya Kerugoya. Ninakuomba niweze kukusomea ndiposa uweze kuelewa kwamba haina tarehe. Nielewa? Ndio hiyo hapo. Hiyo conservatory order ya Kerugoya iliweza kusema hivi: Republic of Kenya in the High Court of Kenya at Kirinyaga. Court name Kerugoya Law Court. Case number blah blah blah. Citation Honorable David Munyi Mathenge and Peter Gichobi Kamotho and one other versus Senate and the Speaker of the Senate and two others. Orders Court document. Before Honorable Justice Mwongo Richard Mukuru. This matter coming up on the 18th day of October 2024 for directions on the notice of motion dated 18th day of October, filed under certificate of urgency before Honorable Justice Richard Mwongo. Urgency is certified. It is hereby ordered, number one, that the applicants to serve the respondents with the application by close of business today, which was last week. Number two, that the respondents to file and serve the response within 3 days from the date hereof, which was on the date 18th. Wakapewa mpaka siku ya Jumatatu wiki hii ambayo inakabilika waweze kujibu. Number three, that the matter raised in the petition being of great national importance and urgency, and in the court's consideration considered a view having raised extremely substantial issue of law, the matter is certified for a bench of High Court judge to be appointed by Honorable Chief Justice. Hicho ambacho kimekuwa kikifanyika na wamekuwa wakibishana mahakamani. Number four, that accordingly the file is to be placed before the Chief Justice for appointment of the bench. Number five, that in light of the nature of the matter raised here, as noted in order number 3, hearing, conservatory orders are hereby issued against the implementation of the resolution of the Senate in terms of prayer of the notice of motion, preventing any person, including the second interested party appointed by the President and approved by the National Assembly, from assuming the office of the Deputy President. Number six, that the matter to be mentioned before High Court bench in 24th October. Number seven, that orders accordingly. So ladies and gentlemen, hiyo conservatory order ambayo mnaiona hapo haina expiry date. Sasa hiyo ndio itazuia Kithure Kindiki kutoingia afisini mpaka siku ambayo kesi ya Rigathi Gachagua itakaposikilizwa na matokeo kutolewa. It might take 1 week. Gachagua's case, it might take 3 years. Gachagua's case might take 5 years. So kwa wale ambao mlikuwa na shaka eti kwamba Kindiki ataweza kuapishwa, so ninadhani kwamba nimeweza kuwapea jibu kwamba Kerugoya Conservatory Order haikukuwa na tarehe ya expiry. Yenye ilikuwa na tarehe ya expiry ni ya Milimani Law Court ambayo iliweza kutolewa na Chacha Mwita. Tumeweza kuelewana, ladies and gentlemen. By then vizuri sometimes kuweza kujibu comments za watazamaji ambao wanatutazama na yale maswali ambayo wanauliza.
Another issue kando na hii ya conservatory order kuzuia Kithure Kindiki kuingia afisini, there are other two issues ambazo zitafanya Kithure Kindiki asiingie afisini. Issue number 2, IEBC haikuweza kumkagua Kithure Kindiki. Kwa hivyo Kindiki akiingia afisini bado Wakenya watapingana na yeye, watamchallenge ama watachallenge kuteuliwa kwake mahakamani. So Kindiki hajaweza kuingia afisini sasa hivi because tunaambiwa kwamba according to the constitution lazima IEBC chair or any IEBC commissioner aweze kukagua jina la yule ambaye anaingia afisini. As we speak, we don't have an IEBC chairperson. We don't have IEBC commissioners. Wote waliweza kuenda nyumbani. Wengine 4 wakaresign, wengine watatu wakastaafu. So tuko na IEBC CEO mwenye mamlaka yake yameweza kufungwa, hawezi akafanya hizo kazi. Number 3, Kithure Kindiki hakuweza kuresign kabla ya kuweza kuchaguliwa kama naibu rais ama kabla ya kuweza kupendekezwa na Rais William Ruto kwamba aweze kuchukua nafasi ya naibu rais. Kumbuka kwamba Article 137 of the Constitution of Kenya, it states the qualifications and the disqualifications of a presidential candidate, whereby a presidential candidate, we are talking about the president and the deputy. The deputy and the president can be allowed to contest for the seat endapo watafuata sheria. Vile vile Article 137B ikaweza kusema kwamba kuna watu ambao wanazuiliwa wasije wakagombea kiti cha urais ama wasije wakakuwa naibu wa rais kama unafanya kazi katika afisi za serikali. Kindiki alikuwa anafanya kazi katika afisi za serikali, hakuweza kuresign. So those are my three reasons ambazo zitafanya Kindiki asiingie afisini hivi karibuni. Reason number 1, nimekuambia kwamba kuna conservatory order ya Kerugoya ambayo haina expiry date. Endapo William Ruto atasonga mbele aweze kumwapisha Kindiki, atakuwa ameweza kuvunja katiba ya mwaka 2010 ambayo at least mawakili wanajaribu kutetea mahakamani isije ikavunjwa na William Samoei Arap Ruto. So ladies and gentlemen, Madam Joy, alikuwa anaitwa nani yule? Madam Joy Luyegu, asante sana kwa kuweza kuuliza swali nzuri. At least hata watazamaji wenye hawakuwa wanajua hilo wameweza kulipata jibu. Tupatane kwa kanda ijayo. Tafadhali zidi kupiga subscription, zidi kubonyeza kengele. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.